Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na Justin Mwakitalima, tunazungumza naye akiwa yeye tayari yuko furu gado kumpokea mnyama kutokea pale South Africa. Yeye anafurahi na hatua ya fainali, lakini kuambie kwamba furaha ipo pia mbele kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Mimi naitwa Kaina, tumsikilize wana Simba wanasema nini, japokuwa mtandaoni huko na majirani wanasema bado hakuna kipya,
Kuna nini? Kuna nini? Tunasemaje? Saizi hapo tunavyozungumza, mnyama yuko mawinguni kama Roho Mtakatifu hajashuka.
anaelea juu,
Yaani hivi tunavyozungumza na wewe, mnyama yuko kwenye dege la Tanzania, yuko mawinguni hajashuka. Si tunamsubiri. Alafu nataka niwaambie, hii ni zamu ya mnyama. Sawa? Kila nabii ana zama zake na kila mfalme ana zama zake. Hizi ndio zama za mfalme Simba, hizi ndio kazi ya mnyama Simba. Wamekaa mitandaoni yuko wanabanabana pua tu. Huu ndio mnyama.
wanabana pua tena,
Wamekaa tena. Naomba niwaambie ili mlifikishe, niwaombe wale waandishi wa habari na wachambuzi wanaojifanya sana Simba itoboi, Simba ifiki huku, Simba hawana kikosi bora, tutawalamba viboko mmoja baada ya mwingine.
hawana kikosi bora. Mbona bakora bado hujapoteza tu, hujaja nayo leo,
Bakola sijaziacha. Ipo bakola. Natoa bendera ya mnyama, unatembea na bomba hii. Hii bomba haikatiki.
inauma hii.
Ndio maana nimetembea na bomba hii. Sasa hivi watatembea na viboko mwanzo mwisho. Pia niwaambie, tunakwenda kucheza, ngoja kidogo jamani. Tunakwenda kucheza na RS Berkane. Wanatujua. Msimu uliopita RS Berkane walisusa uwanjani. Walitaka kususa.
Kama mnaenda na tabia hivi
Na mimi nasemaje RS Berkane? Tutawafunga hata kwa kuwadhurumu.
eh?
Tutawafunga hata kwa kuwadhurumu.
Kwa hiyo nyinyi dhuluma mshazoea,
Tutawadhurumu.
dhuluma sio sawa.
Hakuna. Jana Stellenbosch wamekutana na vizee 16 kwenye VAR na mbuzi 30.
Wazee walikuwepo Sauzi
Wazee, kwani hamkuwaona kwenye VAR?
na mbuzi
Nakwambia Stellenbosch wamekutana na vizee 16 kwenye VAR.
na mbuzi,
Mbuzi walikuwa kama 30.
awe mbuzi awe mzee, lazima RS Berkane akae, sivyo?
Tunakwambia wale RS Berkane tutakwenda na mabasi yale ya BM 10 na vizee vile vifupi vifupi kama 28. Tutabeba mbuzi 60.
Wana mliambiwa hawa mbuzi ndio waliwafanya nyinyi mkagoma mechi.
Ndio.
Sasa mnawapeleka huko Morocco, mnategemea Berkane taarifa watazikosa hizi?
Berkane waache. Berkane nao wanajua kwamba mbuzi lazima wawepo. Berkane wanajua mbuzi lazima.
Taarifa wanayo.
Wanajua mbuzi lazima tuwabebe. Tunaachaje mbuzi?
Ila Mwakitalima, unakizungumziaje kikosi chako? Jana tumeona mmefuzu lakini hamkufanikiwa kupata ushindi. Pengine labda mchezo wa kwanza mnaanzia ugenini, mmejipangaje?
Hapo tulipo timu ya kocha Fadlu ndio kwanza wako 63% tunatengeneza timu.
Bado anatengeneza timu?
Ndio ina 63%. Kwa hiyo bado tuna asilimia karibia 37 kuikamilisha Simba. Yule Elie Mpanzu ndio kwanza na 43% pale alipo. Kwa hiyo hajafikisha 100. Kwa hiyo Elie Mpanzu naye ana asilimia karibia 67 ili akae kwenye mfumo. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Tumedhamiria, nia tunayo. Tuna shida na kombe. Tuna shida kuwaonyesha umma wa Watanzania kwamba mnyama anapoingia kwenye mashindano haya hatujakosea, na ndio maana tumeingiza tena timu nne. Tumeingiza timu nne msimu ujao. Yaani ndani ya miaka mitatu ijayo huko tutaendelea kuingiza timu nne kwa ajili ya ubora wa mnyama Simba. Simba ndio amekuwa mkombozi wa timu zote zilizofeli Tanzania.
Wanasema kombe la walioferi sio kombe la mnyama kuwafanya nyinyi mpaka mnatoa machozi.
Sawa, wanatudai medali. Medali tumeshazipata. Kwa Kwa hiyo na sisi tunawadai medali za Muungano. Kwa sababu si medali za Muungano tulivaa. Kwa hiyo nao tunawadai medali za Muungano. Ndio. Si wanadai medali?
Unaamini hawatozipata kwani?
Medali ya Muungano? Kule hakuna figisu. Kule hakuna kumpa hela golikipa.
Kuna kumzuia kule kwani?
Nasemaje kule Zanzibar hakuna kwamba nampa golikipa 20,000 kama kilichofanyika kule Fountain Gate. Kule hakuna, kule wamenyoka. Kule hamna bahasha.
Tumsubiri mnyama bwana.
Mnyama anakuja, yuko mawinguni kama Roho Mtakatifu anaelea saizi.
Anaelea. Bwana, huyo ndo Justin Mwakitalima, mtu na Simba yake anaendelea kutamba. Yupo hapa mapema sana, anakwambia anawasubiri Simba aje kuona namna gani ambavyo mambo yataenda kuwa katika mchezo wao wa hatua ya fainali. Tujue kwamba tarehe 17 ndiyo siku ambayo mnyama anaenda kuanza safari yake pale Morocco kwa ajili ya kujua fainali anaondoka na kombe ama vipi. Lakini kwambia endelea kusalia ndani ya PMTV, sisi tunaendelea kujuza habari zote ambazo zinaendelea hapa. Nipo na Petro Mzigo nyuma kamera. Shukrani sana, tuendelee kubaki hapa.